Yes. Kipindi chetu poa kikiwa ndo kinaanza mida hii hapa. Host wako nikiwa ni mimi hapa Dagos 84 in the building. I need Dagos White. Wakati huu hapo unaendelea kusikiliza kipindi chetu hiki hapa cha Kitaa na White Star. Inakuwa ni poa kinoma noma. Ama nini? Wakati huo DJ unanikaribisha na ngoma moja kali sana. Inakwenda kwa jina la Minyama ya kwake Imzuzu. DJ unafanya kunichapia goma ila hapo. Ili mashabiki wazidi kuenjoy na wazidi kupata vitu vizuri. Twende DJ. Imu Lego.
Na yendo kanidaka juujuu, na penzi lake kama ndege la kijeshi, yendo katibu wa nidhamu, ananisachi mpaka ndani kwenye fensi. Aye, ameniburuga amenibambana, jamani, si utani, si utani, kama padri na msalaba, shetani tachizika, ili penzi ya masadaka unanipa mpaka nashindwa pa kuweka, na mara popo kanyambe miguu juu juu kama tunacheza judo, dozi mchana usiku sipati nafuu, kama naumwa kifaduro. Baby punguza rami na kwa kibonge na nenepa, kwani hakuna dagaa, kuna kila siku anipa mafuta. Mwenzako nimekuwa chibonge, nimetoka minyama, ona na mashavu gavana kulitama mato, nimetoka minyama na kweli umejaza wewe, nimetoka minyama, mwenzenu nimetoka minyama, nimetoka minyama, mwenzenu nanenepa kwa raha.
Oh yes. Ngoma ya kwake Imu wanamwita Imzuzu. Yeah, ngoma kali kinoma noma. Imekaa poa kinoma noma. Bana, bila kuchelewesha muda, siku ya leo studio niko naye M-Boy the Don, Don Boy Fighter. Nikiwa nahitaji kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na game yake ya muziki anaiendeshaje. Bana, M-Boy ni miongoni mwa watu ambao wako katika lebo ya White Star Talent. Na siku ya leo tunaamua kumhoji maana amekuja na ngoma yake mpya kuja kuitambulisha. Sasa twende tukamsikilize M-Boy the Don ili tuweze kupata mawili matatu kumhusu yeye. M-Boy,
Yap, yap, what's up nigga?
Bwana, mambo vipi?
Fresh kama kawa kabisa.
Kama kawaida tunapenda kukaribisha katika kipindi chetu cha Kitaa na White Star Talent.
Yeah. Sana sana.
Ukiwa kama msanii wetu nadhani wasikilizaji wamekumisi kinoma noma.
Ndio. Sana sana nafahamu hilo.
Bana, ujio wako siku ya leo umekuja kwa ajili ya mambo gani labda?
Leo kilichonileta hapa kikubwa zaidi, nahisi kabisa kikubwa zaidi ni kuweza kuja kutambulisha kazi yangu mpya, kazi ambayo najua kabisa shabiki wakiweza kuisikia wanaweza wakafurahi, na ni kazi nzuri pia ambayo kiasi kwamba kila mmoja akiweza kuisikiliza haizungumzii mapenzi wala nini, ila ni mwendo wa vibe na kuvaibuka tu.
Ndio.
Unajua kuna time fulani hivi ikifika lazima mtu atake kujirusha, kubadilisha mawazo nini, sehemu mbalimbali nini, huwa tunasema kurefresh mind. So vitu kama hivi hapo.
Bana M-Boy, hemu waeleze mashabiki zako kwamba siku ya leo umekuja kutambulisha ngoma ambayo inaitwaje, labda jina la wimbo na wimbo umekaaje?
Yeah. Ngoma ya leo niliyokuja kutambulisha ngoma inaitwa Vibe. I say Vibe ni ngoma fulani hivi moja ya klabu sana. Inazungumzia masuala ya klabu klabu hivi, unapokuwa na watoto nini, uko na wana nini, mnakuwa mna pali, mna fly nini hivyo, yani ni mwendo wa klabu klabu nini, starehe sana. So vitu kama hivi hapo.
Kabla tujafika mbali bwana M-Boy the Don, Don Boy Fighter, jina lako limekaa poa kinoma noma.
Yeah.
Bana, hilo jina ulipata vipi labda?
Check it.
Historia ya hili jina isi ni ndefu kidogo, na imani kabisa tukianza hapa kulielezea tunaweza tukachukua time ndefu kidogo.
Mimi nitamani labda mashabiki zako waweze kusikia hata kidogo kwamba jina la M-Boy The Don lilitokana vipi bana. The Don, unajua The Don ni jina kubwa sana.
La, najulikana sana.
Tajiri yani. Kwa hiyo nipo na tajiri hapa siku ya leo.
Ya. Hamna mieyusho, sema kusema tajiri, ila next time ya inaweza ikawa hivyo, kwa sababu kulingana na malengo tuliyojipangia katika harakati za game la muziki, na tunajua kabisa kila mmoja anafanya game la muziki ili aweze kutaka kuwa vipi katika game la muziki. So tunapitia changamoto nyingi, na kuna wakati majina kama haya unakuta jina, unakuta unakuona jina kubwa alafu jinsi ya kulibeba uwezi. Sasa tunajitahidi kuweza kufanana na majina yetu jinsi tunavyokuwa. Unapokuwa M-Boy The Don, tunajua kabisa The Don ni kitu gani. Umeona? Kwa mtu unapokuwa unaitwa M-Boy The Don, basi inabidi na wewe uweze kuwa kidoni doni vile yani. So tukisema kuelezea kirefu cha jina hili jinsi nilivyolipata mpaka kufikia leo hapa, la bro, na imani kabisa tateua siku kwa lengo ya kuja tu kulielezea jina hili yani.
Asante sana. Siku ya leo bana tuko naye M-Boy ndani ya mjengo. Basi tuweze kufanya mambo mawili matatu kuhusu yeye na twende tukasikilize kazi yake mpya ili tuweze kupata kujua kwamba katuletea kitu gani siku ya leo. Na kabla ya kwenda mbali au kufika mbali, bwana M-Boy, ningependa uizungumzie kidogo channel yetu ya White Star ili mashabiki waweze kuifahamu au wajue kwamba ina malengo gani na iko vipi, imekaaje.
Yeah. Channel yetu ya White Star SA inapatikana mtandaoni, ingia tu YouTube wapi, andika White Star Talent, unaweza ukaipata. Na hii hapa inahusiana na wasanii underground. Tunahitaji wasanii, bado tunahitaji wasanii kwenye lebo yetu ya White Star. Pia White Star ni lebo moja ambayo nzuri sana, inainua vipaji vya vijana na kuweza kuwatengenezea baadhi ya mambo ambayo tunakuwa tuyafahamu, tunakutana na watu tofauti tofauti hivyo. Kwa tunahitaji baadhi ya watu wazidi kuongezeka. Tunajua tuliopo bado hatutoshi, na tunajua kila msanii anahitaji kutaka kufikia malengo yake. So kama una kipaji unaweza ukatucheki YouTube, tunapatikana WhatsApp, tunapatikana popote pale, andika White Star Talent all time unaweza kutupata
Nakubali sana mzazi na nimefurahi kuwa na wewe siku ya leo kutokea pande hapa za studio.
sana sana.
Oh yes. Alikuwa ni M-Boy The Don kunako mjengo ndani ya studio zetu za White Star. Wakati huo hapo DJ unafanya kugonga ngoma ya vibe ya kwake M-Boy The Don ili tuweze kuipata freshi. Na wakati huo ewe msikilizaji, basi unadondosha comment kama ngoma imekukuna kinoma noma, ili iweze kuingia katika top 10 ya ngoma ambazo tunakuwa tunazipiga hapa katika kipindi cha Kitaa na White Star.
M-Boy the Don, Viwanda what up?
Ama nini? Twende tukasikilize ya kwake M-Boy, inaitwa Vibe.
Chris on the beats.
Hili goma likipigwa vibe, ukitaka kulicheza vibe, halijawahi kupingwa vibe. Hivyo gonga biti nipate vibe, nishatoa loki sina aibu, jipinde futa aibu, mose kwa mose uko karibu. Siku moja nikiwa klabu vibe, mara mwa busu la shavu vibe, kamazi fulani kastaarabu vibe, nikamwaga pwa bia ya babu vibe, ni dingi fulani bonge la mbavu vibe, nikasema dogo huna adabu vibe, akanikusanya mbele ya tatu zedoni nishanyonya wida niko vibe leo acha dundo